Kwa ishu ambayo ina trend sasa hivi, ishu ya Goodluck Gozbert pamoja na GeorDavie mchungaji huyu, una maoni gani ya kusema?
Waswahili wanakwambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Mm, mm,
Ukistaajabu ya Goodluck Gozbert utayaona ya mchungaji nabii mkuu GeorDavie. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kuchukua taswira mpya na taswira ya ajabu kwelikweli.
mm,
Sio jambo la kawaida kutokea jambo kama hili, hasa hasa linalohusu watumishi wa Mungu ambao wanaaminiwa, watumishi wa Mungu ambao tunawaamini, kwa sababu tunajua ya kwamba Goodluck Gozbert mmoja kati ya waimbaji wa Injili Tanzania wenye sifa kubwa na wamejizorea umaarufu mkubwa na heshima kubwa katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kutokana na Injili ambazo zimegusa wengi na kuwainua wengi, kuwatoa duniani, kuwaingiza katika uwepo wa Mungu, tunazungumzia kuwaingiza katika wokovu.
mm, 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 mm,
Lakini pia hata GeorDavie ni moja kati ya wazee ambao ni wachungaji, kama yeye mwenyewe ambao tunajua kwamba anajiita nabii, lakini amejijengea heshima kubwa mno katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na huduma yake. Wakwambia kwamba huduma yako ikiwa nzuri utapata watu, lakini huduma yako ikiwa nzuri jina lako litaimbwa na kuzungumzwa. Kwa hiyo kwa GeorDavie amefanikisha hivyo kutokana na huduma yake ambayo ilikuwa nzuri, na ndio maana leo hii tunaona hadi kanisa lake lina watu. Sasa kubwa hili ambalo umetoka kuniuliza, Goodluck Gozbert kuchoma zawadi ambayo alipewa na GeorDavie nabii mkuu.
mm. Gari lake. Mm, mm, mm,
Wapo watu ambao wanajiuliza mara mbili mbili, au kuna watu wa pande mbili ambao huyu mwingine kwa upande wa Goodluck Gozbert wanaona ya kwamba alichokifanya Goodluck Gozbert yuko sahihi kutokana na kile ambacho Goodluck amekizungumza. Lakini wapo watu ambao wanaamini ya kwamba Goodluck Gozbert amekosea.
mm.
Amefanya nini? Amekosea kwa sababu zawadi ile kapewa na mtumishi wa Mungu GeorDavie.
Ndio.
Mimi nataka kuweka wazi, na kabla sijaanza kuongea yale yote ambayo nitazungumza hapa, watu wafahamu kwamba uchawi upo, mazongezonge yapo.
Mm. Unamaanisha nini ukisema uchawi upo?
Yani nikisema hivyo kwamba uchawi upo na mazongezonge yapo, na maanisha ya kwamba usije kumuona mtu kaka anakwenda kanisani kila Jumapili, anahudhuria ibada za kila wiki, yeye hakosi kwenye nyumba ya ibada, hata kama sio kanisa, hata kama ni msikiti, ukadhani 100% huyu mtu ni msafi.
Eh. Mm, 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 mm,
Hapana kaka. Yaani kuna wengine wanakwenda kwa ajili ya kuficha kivuli, yani kuna kivuli ambacho kipo cha uovu ambacho anataka kukificha kupitia nini?
mm,
Kupitia imani. Kwa naweza kusema ya kwamba inawezekana hayo mambo yapo kwa leo zungumzwa katika hizo sehemu mbili kuhusiana na sakata hili, lakini mimi naamini ya kwamba hawa wote ni watumishi wa Mungu.
mm, mm, mm,
Yaani yale mengine ambayo yamezungumzwa tunaweka nyuma, tunavaa kitu hichi kimoja kwamba hawa wote ni walokole, au sio?
mm,
Watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hapa jambo ambalo tukalo lifanywe na Goodluck Gozbert, hakutakiwa kuchoma zawadi ambayo alipewa na GeorDavie.
mm, mm. Kwa nini?
Hakutakiwa kuiangamiza kwa aina ile. Kuna jambo, kuna vitu vingi sana angevifanya.
Mm, mm,
Tu unanielewa?
mhm, kama vipi?
Kuna vitu vingi sana angevifanya kupitia gari ile pale. Kama aliamini kwamba, nimemsikiliza akisema ya kwamba alikuwa akilala usiku anaona ile gari kama inakuwa kaburi, umeona eh?
Mm, mm, mm,
Yaani gari iko na mazonge mazonge, zawadi ambayo alipewa.
mm,
Mara mfanyakazi wake nyumbani kwake alikuwa anaona ile gari usiku labda inageuka kaburi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivisikiliza unaona kwamba ni vitu ambavyo vinatoka sasa katika uwepo wa kimungu, unaingiza sasa kwenye mambo ambayo yanahusisha kwenye shirki.
mm, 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 mm,
Unanielewa? Yaani inaingia katika mambo sasa ya kidunia, mazonge mazonge ya kidunia.
mm,
Goodluck ni mtumishi wa Mungu. Yeye atakiwa akifanya kitu kimoja.
mm,
Hakutakiwa kufanya vile. Kama kuna sehemu Yesu anaamini katika uwepo wa Mungu, alikuwa gari ile aichukue, aipeleke kanisani kwake.
mm,
Yesu mtumishi wa Mungu.
mm,
Na tunaamini ya kwamba makanisani ukifika kwamba mtu uko na mazonge mazonge yako ambayo yanahusiana na mambo ya kishirikina, ukiombewa utapona.
mm,
Eh? Ukiombewa vizuri unaweza ukapata amani ya moyo kama una mazonge mazonge yako. Basi alichotakiwa akifanya Goodluck Gozbert, aichukue ile gari aipeleke kanisani, iwe mali ya kanisa.
mm, mm,
Si unanielewa? Goodluck hakutakiwa kuichoma ile gari, kwa sababu kwa Mungu naamini ya kwamba vyote vina Chafu vinashindikana, au sio?
Mm.
Kwa Mungu hakuna jambo baya ambalo linaweza likapenya hapo. Kwa hiyo ulichokifanya Goodluck sio jambo, sio kitu kizuri. Wapo wengine wanamshauri Goodluck angechukua ile gari labda akaiuza, alafu fedha ambayo imepatikana akaipeleka kwa watoto yatima. Nalo sio jambo baya.
Mm. Mm.
Wengine wakwambia hiyo gari ungempa mtu yoyote aitumie, sio jambo baya.
Mm. Mm.
Lakini kulichoma ilikuwa ni uamuzi mbaya zaidi.
Mm.
Kama ingekuwa ni mimi, naona kabisa hiyo gari ina mazonge mazonge, au sio?
Mm. Mm.
Kuna mazonge mazonge hapo, labda naliona linageuka kaburi. Mimi ile gari ningeichukua, ningeipeleka kwa mchungaji wangu mimi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mchungaji, hii gari mimi nataka kuifanya iwe mali ya kanisa, au sio? Na tunaamini katika Mungu.
Mm.
Hii gari ipigiwe maombi, kama kupakwa mafuta ipakwe mafuta, kama kufanywa nini ifanywe manini, ili mradi iwe gari ya kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tunaenda makanisani kaka, watu wana mapepo, au sio?
Ndio.
Mapepo yanaombewa, watu wanakaa vizuri, wanapona.
Mm.
Watu wanakutana na vitu vingi vya dunia vinawatesa, wanaombewa, wanapona.
Mm.
Sasa ilishindikana vipi kuombewa gari ambayo alipewa, ambayo aliamini ya kwamba hii gari ina shida?
Mm. Ana mm.
Ilishindikana vipi ile gari kuombewa, kufanyiwa vitu vya kimungu, ili bado ikaendelea kutumika kanisani?
Mm. Anakwambia baada ya kupokea lile gari alikuwa anapata ndoto za ajabu ajabu usiku toka lile gari aanze kulipaki ndani kwake. Lakini ukiachana na hivyo, mfanyakazi wake wa ndani amethibitisha kwamba usiku wa manane analiona lile gari kama kaburi. Na mdogo wake ambaye alishawahi kufika mule ndani alishawahi kuona mule ndugu zake hawakai mule ndani, wanamkimbia. Na hivi karibuni aliota ndoto kwamba siku zake zinakaribia, na moja kati ya dalili kupotea kimziki.
Mimi naweza kusema kwamba hayo yote inaweza kawa ni mtu tu kujizungurusha.
Mm, mm,
Nimetoka kusema kwamba Goodluck muda mrefu sana alikuwa akapotea katika muziki wa Injili Tanzania.
mm.
Alikuwa amepotea katika industry hiyo.
Anakwambia sababu gani?
Sio sawa, sio sababu gani. Nataka uniambie kwamba wasanii wote wa Injili ambao sasa hivi hawasikiki kuna vitu ambavyo wamefanyiwa, wamepokea zawadi kutoka kwa GeorDavie.
Mm,
Kaka Goodluck kuna kitu kimempoteza, lakini kile cha gari inaweza kuwa kisingizio tu.
mm,
Mimi naweza kuambia hivyo.
mm,
Ile ya gari inaweza ikawa ni moja kati ya visingizio.
mm,
Kwa sababu wapo wengi, sio kama yeye peke yake, wamepewa gari wengi.
mm,
Kuna yule mwigizaji wa comedy anaitwa Mkali Wenu, lakini pia kuna mchungaji mmoja anamuita mchungaji Mashimo alipewa Alphard.
mm,
Wengi wamepewa magari.
mm,
Mbona wao hawakuleta hizo habari, amezileta yeye.
mm,
Umeona? Ni kwamba kuna muda mwingine mziki wa Injili pia kuna fitna. Humu kwenye mziki wa Injili kuna fitna.
mm,
Hata yeye mwenyewe amezungumza kwenye interview yake.
mm,
Usikuta umetoa nyimbo, unaona kwamba haziendi, unaanza kuamini ya kwamba kuna mtu ambaye anasababisha wewe nyimbo zake zisiende. Inaweza ikawa kwamba unatoa album haitembei vile ulivyotarajia.
mm, mm,
Unaanza kuamini labda pengine ni zawadi ambayo ulipewa na GeorDavie kutokana na maneno ambayo unaambiwa.
mm.
Mimi simtetei GeorDavie na wala siwezi kumtetea Goodluck Gozbert.